Na bwana, tetesi ni nyingi kwa hivi sasa. Tetesi zina zungumzwa kuhusiana na baadhi ya wachezaji kwenda klabu nyingine, kutoka klabu hii kwenda klabu nyingine. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa ni pamoja na Metacha Boniface Mnata. Ameanza kuzungumziwa sio leo wala sio jana. Ishu yake imeanza kuzungumziwa toka ilivyotokea ile jambo kati yake na mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Dr. Mshindo Mbatha Msola, kuhusiana na kile ambacho kilitokea kipindi kile. Sasa taarifa bwana za Metacha Mnata kwa sasa hivi pia ndani ya kikosi cha Yanga zinaelezwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji waliotajwa kuwa na utovu wa nidhamu. Hana nidhamu kwenye timu hiyo kwa hivi sasa. Pengine ndicho ambacho kimeongeza tetesi za yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa liko vipi vipi hili? Na je, wanaomhitaji wanasemaje? Kuna uhitaji wa mtu kama Metacha Mnata kwenye timu huko au mambo yako vipi? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea au kila ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ligi inaelekea ukingoni kumalizika na tetesi sasa hivi za usajili zinazungumzwa sana. Wachezaji mbalimbali wameendelea kuweza kuhusishwa na timu mbalimbali pia kwamba wanatakiwa kuweza kusajiliwa huko au wanatakiwa kwenda kwenye timu hizo. Taarifa nilionayo ni kuhusiana na Metacha Boniface Mnata. Wakati tetesi zimeendelea kuweza kuzidi kueleza kuwa kipa huyo wa Yanga anahitajika ndani ya klabu ya soka ya Simba. Yaani anatajwa kwamba Simba wanahitaji saini ya nyota huyo ili kuweza kumuongeza kwenye kikosi chao kama kipa mwingine ambaye atasaidizana na makipa ambao wapo katika kikosi hicho cha Simba. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa, kocha wa makipa Milton Niv amesema kwa sasa hawana mpango wa kuweza kuongeza kipa mpya. Kwa sasa hawana mpango wa kuweza kuongeza kipa mpya. Raia huyo kutokea nchini Brazil amesema kuwa anakubali uwezo wa makipa alionao kwa sasa, hivyo atafanya nao kazi na hana mpango kwa kipindi cha hivi karibuni. Aishi Manula kipa namba 1, pia yuko Beno Kakolanya na yupo Ali Salim, jambo ambalo linasemwa kwamba linafanya asipate nafasi ya kuweza kufikiria golikipa mwingine. Metacha amekuwa akihusishwa na Simba na ila kwa sasa akitajwa kuwa na utovu wa nidhamu kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha, jambo linalosababisha yeye aliondolewa katika msafara au lilisababisha akaondolewa katika msafara uliokuwa kule Shinyanga na hakucheza mchezo wa robo finali dhidi ya Mwadui kombe la shirikisho. Na kocha anasema kwamba kwa sasa hapana, sina haja ya kipa mpya maana nina furaha na makipa nilio nao. Kwa sasa sina haja ya kipa mpya kwa maana nina furaha na makipa nilio nao. Hiyo ndio taarifa ambayo inazungumzwa sasa hivi kuhusiana na Metacha Boniface Mnata. Sasa dili inaonekana kuwa gumu pia kwa upande wake, na tukitazama sasa kwa mfano akisajiliwa Metacha Boniface Mnata, je, nafasi yake pale ndani ya kikosi cha Simba inaweza kuwepo au ndo yale mambo ya kwenda tena kwanza kusugua benchi au kuweza kukalia benchi? Na ni wachezaji wachache sana ambao walitokea Yanga wakwenda Simba wakafanya vizuri. Sasa kwa Metacha Mnata pia anatakiwa kuona hilo, kama yuko tayari basi sawa, kwa sababu Aishi Salum Manula ameonekana kuweza kuaminiwa mara nyingi zaidi, au ameonekana kwamba ndiye mtu chaguo la kwanza kila kocha ambaye anakuja anamtumia au kila kocha ambaye anakuja anampa nafasi. Kwa hiyo kama Metacha anaweza kwenda kumpa changamoto mwenzake kwa maana Aishi Salum Manula? Inawezekana kwa sababu ni mpira, mpira ni kazi pia. Kwa hiyo ni swala la kuzungumza na kukaa kwenye meza ya makubaliano, watu wakiridhiana, basi kila kitu kiweze kwenda vizuri au mambo yaweze kuweza kufanyika vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo bwana, ni hivyo kuhusiana na Metacha Boniface Mnata. Ila wanago na taarifa wakati huo huo, taarifa kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka Yanga, mzungumzia Yusufu Manji. Taarifa zake pia nafikiri mabingwa wa kihistoria watakuwa wanazo. Nazungumzia Yanga. Yanga ukimtaja Yusufu Manji unakumbusha mbali sana. Taarifa zimeeleza kwamba Yusufu Manji aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo na mfadhili wa Yanga, amewasili nchini Tanzania siku ya Jumanne jioni baada ya kukaa nje kwa miaka kadhaa hivi. Alikuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Na Manji alikuwa akitajwa kuwa wakati wowote atarejea nchini na tayari ameshakwisha kuweza kuwasili sasa nchini. Kwa hiyo huenda zikawa pia ni taarifa njema kwa mabingwa wa kihistoria wa Yanga pale. Huenda ikawa ni taarifa njema kama kutakuwa kuna jambo lolote, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alisaidia sana klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ujio wake nchini pia ni taarifa njema. Ujio wake pia huenda kuna watu wakanufaika hapo. Ujio wake pia huenda furaha ikarejeshwa kama ambavyo wengi walivyokuwa wakisema kwamba kama Manji akirudi tena kuwekeza nguvu, huenda Yanga kukawa kuna furaha kama iliyokuwepo kipindi hicho cha nyuma, au kama furaha ambayo iliwahi kuwepo kipindi cha nyuma. Basi tusubiri tuone kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Big up sana kwa Tadeusi Malki Minja. Tadeusi, sasa acha nisome comment yake ni ndefu sana, ila acha nisome. Anasema kuna viongozi wa TFF ambao wamechaguliwa tu kwa vile wanapenda michezo lakini hawajui sheria za michezo na kanuni, na sio TFF pekee, kwenye vilabu vyetu. Isitoshe soka letu sio la kulipwa. Ingelikuwa ni la kulipwa hata wachezaji wenyewe angekuwa naelewa vizuri sheria. Wachezaji wetu wanafanya anasema wanafanya walitakalo, maana hawajui sheria zipo vipi. Mfano kuna wenzetu wako mbele sana kwa swala hili, na baadhi ya wachezaji toka kwenye mataifa hayo wanahusudiwa sana kwetu. Haya, na nafikiri alikuwa anajaribu kuweza kuzungumzia kuhusiana na ile issue ya Bernard Morrison, kesi ya BM3 kule CAS ambako inatajwa kwamba ina unguruma kwa hivi sasa. Maoni yako ni muhimu sana, ukiandika nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Kutakia wakati mwema.